Kwa babu akafata bibi, na umechaguliwa. Mkoba huo mkoba usiukatae, uepokee, imekubidi, umeshakuwa
Wewe. Haya, umetoka wapi sasa usiku? Eh? Na hii tabia ya kuzurura umeianza lini? Tena unarudia mimi usiku wewe. Unajua sijalala muda wote na kusubiri wewe.
Hapana mama, nilienda.
Ulienda wapi? Hivi umenifanya mimi sijalala unajua usiku kucha wewe. Na kusubiria wewe. Ulienda wapi? Kidawa mwanangu. Bado ukae tujue jinsi gani tunapata wapi 10,000. Kazi ya kuzurura tu. Wewe. Wewe. Muangalie kichwa chake kile.
Basi mama nisamehe, sitorudia tena.
Basi mama nisamehe. Pale tena kwa ulale.
usaliti. Ninampenda kumbe ana mwengine. 10,000, 10,000,
Mambo shoga.
Poa mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Uko poa?
Uko poa shoga yangu?
Hey. Mbona huonekani udugu kama huja mgonjwa uadimika?
Nipo. Si unajua tena dada na mambo yake kanisani. Ananibana hatari.
Basi dada nikupe mchapo. Kilichonikuta mwenzio. Pita pita zangu. Si unanijua mimi mwanaharakati. Nikakutana na mkaka huyu. Unajua ni mzuri. Yaani ni mzuri. Twende hivi nikaenda dada. Kufika kule nikajua leo hapa mambo si mabaya. He! Kila nikipiga mambo yangu na corona sielewi. Kila nikijichangamsha sielewi. Dada, kumbe mtalimbo umelala dolo.
Wewe naye umezidi shoga yangu, unazoazoa.
Ndio hivyo mwanaharakati, si unajua?
Mbona hatari. Kwa hiyo mtalimbo umelala.
Mtalimbo umelala dada, kila ukitekenya kazi bure.
Si aibu.
Mbona vipi umelala? Changamka, watu tunabahatisha siku hizi. Nikasema dada,
Amebahatisha mambo, mtalimbo umelala. Makubwa.
ukistaajabu ya Musa utaona Firauni shogangu.
Kwa hiyo ikawaje?
Sijajua. Kwanza yani hata wewe ukutane naye hapo, utaingia tu mkenge.
Tafarani, oh, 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 tafarani.
Marahaba.
Sasa hivi shemeji.
Salama kwema.
Wewe.
Karibuni.
Asante.
Jamani, hii ndo hali ya Kibe kwa sasa.
Ni kweli shemeji, hali ya Kide kwa sasa inatisha sana, na tukiendelea kulifumbia swala hili macho tunaweza tukamkosa kabisa.
Kweli dada, kama anavyosema mume wangu hapa, hali ya mtoto sasa hivi sio nzuri kabisa. Ukifanya masiala tutamkosa kweli.
Lakini kuna jambo nilikuwa nataka nilifanye, ila mjomba wake kaniambia nisifanye mpaka yeye atakapokuja.
Shemeji, tukiliacha hili swala hivi, utavuna ambacho utakipanda.
Una maana gani kuongea hivyo?
Basi dada, si ngoja tuende,
Shemeji,
tutakuja siku nyingine.
Haya, karibuni tena.
asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Naombeni tukaitafakari hili neno la Yohana 24:17 mpaka 25. Tukifika nyumbani naomba tusome Biblia.
So mnafika mnaacha ili neno la kulitafakari wiki nzima. Ehe, Yohana, mamako yuko wapi? Mbona simuoni sasa hivi kwenye jumuiya?
Kaenda kazini.
Mpe taarifa zangu. Mwambie natakiwa aonekane kwenye jumuiya. Sio kila siku anakuagiza wewe tu. Sawa? Ehe, na wewe Sofia hapo. Mbona mamako sijamuona babako?
Wameenda kazini.
Wiki ijayo nataka niwaone. Kuna mambo muhimu sana natakiwa nijadili na watu wazima. Sio kujadili tena na watoto wadogo kama nyinyi. Sijui tunaelewana. Ndio. Alafu kuna kitu kingine jamani, mnanikwaza. Sisi kanda yetu Mtakatifu Agostino inasifika kwa michango, inasifika kwa kila kitu. Lakini nashangaa mmenivunja moyo. Kwa nini siku ya usafi wameenda watu wanne? Eh? Naomba zamu hii tusichoshane, tusipigizane makelele. Muwepo wote. Sawa? Wasiokuwepo kwenye jumuiya mwape taarifa kwamba wawepo wote kwenye usafi. Alafu kuna kitu kingine cha mwisho. Tunatakiwa tukusanye hela ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo kesho asubuhi naombeni kila mmoja, tunapita kila nyumba kukusanya hela nini? Ya mchango wa ujenzi wa nini?
Kanisa.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Twendeni na amani ya Bwana eh? Naombeni pelekeni hivi vitu kule. Ndio.
Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, na umechaguliwa. Mkoba oh mkoba, usiukatae, uwepokea, imekubidi, umeshakuwa. Mkoba oh mkoba, usiukatae, shauri yako, shauri yako, jeuri yako itakuponza. Shauri yako, yako, mkoba huo mkoba, usiukatae, misukosuko ndani hapaeleweki, mauzauza, mauzauza, usaliti, usaliti, ninampenda kumbe ana mwengine. 10,000, 10,000, 10,000 imezua tafarani. 10,000, 10,000, 10,000, ah, imezua tafarani. Oh, nimekuwa mlevi wa pombe nadhalilika, uyasikie usiombe, yanaumiza.
Mwanangu kwa asubuhi yote unasikia baridi, ukubalana nini mwanangu? Eh? Angalia nyuma ya michanga. Yaani kwenye makalio yani, no. Eh? Alafu hivi umekaa hivi kama dada yako, si ndio? Au wewe hivi mwenzetu sasa hivi uko hivi? Eh? Wewe unaniuzi sana mwanangu wewe, umeona? Hebu toka hapa. Toka! Wewe haki ya Mungu wewe wallahi na hapa. Ndio watu wanasema kwamba usione ya Musa sijui utakuja kuyaona Firauni. Wewe ndio Firauni mkubwa wewe. Wewe angalia wewe, angalia usio hivi wewe.
Zua tafarani,
Hivi. Dula. Poa tu. Poa tu Dula.
tafarani. Oh, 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 tafarani.
Wewe. Wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Wewe.
10,000 imezua tafarani.
Hii
Hii ni
Kindamba
Kikubwa. Nimewaita. Ile swala nimelifanya. Ile swala ni dogo sana, nimelikamilisha na limeshaisha.
Ndio.
Kindamba wasishindi na kitu chini ya hii dunia.
Ndio.
Ila kuna jambo kubwa linakuja, inabidi tujizatiti, tujiweke sawa sawa ili kufanikisha hili jambo letu. Si unanielewa? Inabidi tupigane hii vita, maana tulioingia ni vita kubwa sana sana, si kama nielewa. Tukutane baadaye, tugawane majukumu, wewe upate majukumu yako, wewe upate majukumu yako, na Msiwa aje apate majukumu yake, ili weza kulifanikisha hili swala liende kwa haraka.
Ndio.
Kuna mtu ana chochote cha kuongezea?
Hapana.
Kwa hiyo mkuu, baadaye tukikutana kila mmoja utampa majukumu yake.
Utakula majukumu yako, utapata majukumu yako, utapata majukumu yako. Kila mtu atapata majukumu yake, na msiniangusha katika hili.
Sawa.
Akijaumbwa kwa ajili ya kufa. Mweke okay. Niende. Tane.
Sawa.
Yala. Baba we. Why? Yala. Wow! Yala. Nisameheni jamani. Nisameheni tafadhali mizimu, naombeni nimsamehe jamani. Oh. Naomba mnisamehe tafadhali ni jamani. Naombeni jamani. Naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe sana.
Marhaba, binti, jambo. Hebu sogea kidogo hapa. Hivi dada yako Chauwadu yupo?
Ametoka.
Ametoka. Ah, ametoka eh. Sasa akirudi mwambie nitakuja baadaye. Sawa?
Sawa.
Haya binti.
Oh, nimekuwa mlevi wa pombe nadhalilika, uyasikie usiombe, yanaumiza. Maisha yamebadilika.
Hii haya aibu sana. Hebu simama, simama, hebu simama. Wewe. Wewe unanisikia? Chengo. Chengo.
Ah, relax.
Pombe gani hizi ndugu yangu eh? Pombe gani hadi mtaani unalala hapa? Eh? Hebu simama. Pombe gani haya? Pombe ule wewe kuteseka tunateseka sisi. Hebu simama wewe. Hebu wewe. Mambo gani haya unafanya ndugu yangu? Eh? Unajua kuna vitu unafanya na unajua kabisa vina madhara Chengo. Yaani ni bora upambanie maisha yako kuliko kupambania kifo chako. Hebu tizama mambo gani? Mambo ya aibu haya. Eh? Hebu kumbuka familia yako bado inakuhitaji Chengo. Hebu twende.
Tafarani, oh, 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 tafarani.
Twende wewe, hebu twende. Mimi nakwambia siku nyingine unakwenda kufanya vibaya. Mama wewe. Tembea wewe.
10,000 mezwa tafarani. Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, na umechaguliwa.
Ah, Chau. Sasa mbona unanipita? Hmm? Mimi na wewe ni familia, shida ipo wapi?
Mimi na familia. Familia gani? Mwanaume hujitambui wala hujiheshimu. Wa nini?
Sasa shida ipo wapi Chau? Hmm? Mimi nakupenda. Na hizo zote ni hisia zangu mimi kwako.
Hisia zako. Hisia zako mimi hazinihusu chochote. Hauniwezi kwa ndumba, hauniwezi kwa lolote. Nilishakupa ili jibu. Mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Sikupendi, sikuhitaji na sikutaki. Kwa nini unalazimisha lakini? Niambie ulichonisimamisha hapa kitu gani?
Yaani Chau, mimi kiukweli mimi nakupenda sana. Na hapo unaponiona hapa nilikuwa naenda kwako, mguu ulikuwa kwako kuja kunipa jibu yangu wewe.
Eti nilikuwa nimekuja kwako nafuata jibu lako.
Naomba tu nisaidie basi kunipa hilo jibu.
Ila kwa masharti.
Ah, masharti tu kwangu mimi. Ah, masharti sharti lote liwe liweke. Mimi naweza kalikamilisha hapa.
Nipeleke kwa mkeo. Ukamtambulishe huyu ndo mke mwenzio. Afu wote tuishi chumba hiki kimoja. Unaonaje hapo?
Hiyo kweli Chau kwangu hiyo mimi ni ngumu. Kwa mke wangu hiyo ni ngumu.
Ngumu. Ilainishe na chai ilainike.
Ah, Chau.
Moyoni yashafutika tena sitamani tamani mapenzi. 10,000, 10,000, 10,000 imezua tafarani. 10,000, 10,000, 10,000, imezua tafarani. Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, na